وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن أمتي يأتون يوم القيامة غرا محجلين من أثر الوضوء، فمن استطاع منكم أن يطيل غرته فليفعل. متفق عليه، واللفظ لمسلم. Abu Huraira kama tulivyomwelezea huko nyuma, Abdurrahman bin Sakhr ni katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye amepokea hadithi nyingi. Hadithi hii imepokelewa kutoka kwake, Allah muiradhi, amesema: sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqulu, akisema: inna ummati, hakika ya umma wangu, yatuna yauma alqiyama, watakuja siku ya kiyama, ghurran, wakiwa na nuru katika uso, muhajjalina, wakiwa na nuru vile vile katika viungo, katika mikono na miguu, min athari alwudhu, kwa sababu ya athari ya udhu. Faman istataa minkum, basi mwenye kuweza miongoni mwenu, an yutila ghurratahu, kurefusha kuosha uso wake, faliyafal, na afanye. Tumeelewana? Muttafaqun alayh. Hadithi hii amepokea Bukhari na Muslim, wal lafdhu li Muslim, na lafdhi ni ya Muslim. Abu Huraira anasema nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqulu, akisema: inna ummati yatuna yawmal qiyama, umma wangu utakuja siku ya kiyama, ghurran, ukiwa na nuru katika nyuso, kila mmoja na nuru katika uso, muhajjalina, wakiwa na mwanga vile vile katika mikono na miguu, viungo vile vya kutia udhu vile vyote vinatoa nuru. Min athari alwudhu, kutokana na athari ya nini? Ya kutia udhu. Maana yake siku ya kiyama viungo vyote mwanadamu ambaye Muislamu amedumu kutia udhu vyote vitakuwa na nuru. Nuruhum yas'a baina aydihim wa biaymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana. Siku ambayo waumini itawaenea nuru. Allah mwenyewe pia anasema kwenye Qur'an, waumini wataenewa na nuru, wakati huo makafiri na washirikina watakuwa kwenye kiza, hawajui watembee wende wapi, wanajiangukia angukia hovyo. Lakini yule aliyodumu na kutia udhu, uso wake utakuwa unatoa nuru, mikono yake zile sehemu anazotia udhu zinatoa nuru, miguu inatoa nuru. Tumeelewana eh? Kwa hiyo tunaambiwa faman istataa minkum an yutila ghurratahu, basi yule atakayeweza miongoni mwenu kurefusha kuosha uso wake. Ghurra ni bayadhu fi jabhati alfaras, ni weupe ambao asili yake katika lugha ghurra ni weupe au bato jeupe kwenye japa la uso la farasi. Kwa hiyo yaatuna yauma alqiyama ghurra, maana yake watakuwa na mwanga kwenye nyuso zao waumini, kutokana na athari ya sujud ya udhu. Muhajjalina, tumeelewana eh? Ambao vile vile watakuwa na nuru zenye kutoa kwenye nini? Kwenye miguu na mikono. At-tahjil bayadhu fi qawaim alfaras, tahjili nayo ni weupe kwenye mikono ya farasi na miguuni mwake. Kwa hiyo tumefananishwa na lile bato la farasi la kichwani kwenye uso na bato la farasi kwenye miguu yake. Maana yake ni sehemu zile zile ambazo tunatia udhu ndizo ambazo zitatoa nuru. Kwa hiyo Ambaye ataweza miongoni mwenu kurefusha kuosha uso wake. Kama umeambiwa ni min manabiti sha'ri ra's ila dhaq tulan, kwamba hadi ya kuosha uso ni kuanzia kwenye manyoleo, maoteo ya nywele mpaka kwenye kidevu na kutoka sikio mpaka sikio. Lakini kama waweza kurefusha, refusha zaidi hapo kwenye sikio mpaka sikio, refusha zaidi mpaka huko, ili nuru yako ikawe ni kubwa zaidi. Na kama umeambiwa kuosha mguu mpaka wapi tulizungumza, mpaka kwenye vifundo viwili, refusha basi mpaka kwenye mundu huku juu. Kama waweza kufika kwenye magoti, refusha. Na umeambiwa kwenye mikono sheria mpaka wapi? Kwenye visukusuku. Basi isiwe bidhabti kwenye kisukusuku hapo hapo tu, refusha kidogo mpaka kwenye ardhi. Mhitaji panyamwiko, mhitaji huyu huu msuli huu wanaita ardhi, warefusha kidogo, wavuka kwenye nini. Sio kwa kisa umeambiwa kwenye vifundo viwili osha pale pale kwenye mstari, umeambiwa kwenye visukusuku viwili kwenye mikono osha pale pale. Faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al, yani refusha na zile sehemu nyingine warefusha kidogo. Lakini kuna kheri kubwa ambazo mtu anakuwa ni mwenye kutia udhu katika umma huu. Qauluhu faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al, kauli hii ya mwisho hii iliyokuja, mwenye kuweza miongoni mwenu kurefusha kuosha uso wake na afanye. Dhahiru annahu min alhadithi, dhahiri inaonekana kwamba ni hadithi, ni maneno yaliyomo kwenye hadithi. Lakin qala Naim ahadu ruwatihi, lakini amesema Naim mmoja wa wapokezi wao, wapokezi wa hadithi hii, la adri qawlahu faman istataa ila akhirih, sijui mimi kwamba kauli hii faman istataa minkum an yutila ghurratahu falyafal min qawli nabii sallallahu alaihi wasallam, kwamba kauli hii ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, au min qawli Abi Huraira, au hii ni kauli ya Abi Huraira. Wa fil fath, imekuja katika Fathul Bari, lam ara hadhihi aljumla fi riwayati Ahmad, anasema sikuona jumla hii katika riwaya ya Ahmad, faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyafal. Mimma rawa hadha alhadith min as-sahaba, miongoni mwa wale waliopokea hadithi hii katika sahaba. Wahum ashara, ambao wapokezi wa hadithi hii katika sahaba ni wako 10. Wala mimman rawahu an Abi Huraira, wala sikuona kipande hiki kwa wale ambao wamepokea kutoka kwa Abi Huraira, ghaira riwayati Naimi hadha, isipokuwa riwaya ya Naim hii tu. Kwa hiyo hii inaashiria kwamba kipande hiki huenda ikawa sio katika maneno ya nani, ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika fani ya mustalah al hadithi wanasema wanazuoni huenda ikawa ni mudraj. Hadithi hii au kipande hiki ni mudraj, ni kipande ambacho sio katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni maneno ya mshereheshaji au mpokezi. Lakini maneno ya Mtume, inna ummati ya'tuna yawma alqiyamah ghurran muhajjalina min athari alwudhu. Wallahu a'lam, yaweza ikawa ni maneno ya Mtume, yaweza ikawa ni maneno ya mpokezi kama ambavyo wanazuoni wametueleza hapa. Twafaidika nini na hadithi hii? Awalan, mashru'iyatu italatu alghurrati wat-tahjil, sheria ya kurefusha kuosha uso na mikono na miguu, zile sehemu ambazo zimewekewa tahdid, basi yatakiwa uvuke kidogo, sio umeambiwa kwamba ila almirfaq basi na ukaosha pale pale ukakitafuta nusu ya kisukusuku ukaosha pale. Sheria urefushe uvuke pale kidogo. Thaniyan, faida ya pili, wa anna alghurrata wat-tahjil min khasa'is hadhihi al-umma, kutoa nuru uso na mikono na miguu ni moja ya mambo maalumu waliopewa umma huu siku ya Kiyama. Hakuna umma wowote utaokuja siku ya Kiyama viungo vyao vikatoa nuru isipokuwa umma huu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Au kina umma Nuhu, umma wa Saleh, umma wa nani, wote hawakufanyia takhsisi ya hii neema ya siku ya Kiyama, kukutana na Mola wao wakiwa wanatoa nuru.
Kama kiashirio kwamba wao walikuwa wakitekeleza amri na ibada za Mola wao tabaraka wa taala. Umma huu umebarikiwa sana. Kuntum khaira umma ukhrijat linnas, umma huu ni umma bora. Katika moja bora na takhsisi iliyofanyiwa na Allah tabaraka wa taala ni viungo vyao vya udhu kutoa nuru siku ya Kiyama. Allah tujalie katika hao.